Nikisimama, nikiendelea, huu msimu utakuwa ni kitu kilichopita. Kwa hiyo jambo ambalo ni muhimu ndani ya kanisa, wenzangu, ni kwamba unapokuwa ndani ya kanisa utapitia magumu, utaona magumu, lakini kitu kinaweza kusaidia ni kukaza mwendo katika magumu yale, katika shida zako, katika magonjwa yako, katika umaskini wako, ili Mungu akusaidie uweze kumaliza. Watu ambao wanashinda si wale ambao wanamalizia safari katikati, ni wale ambao wanajitahidi na kusema liwe lisiwe, liwe liwalo, ni lazima nifike mwisho. Amen.
Amen.
Bwana sifiwe. Lakini sasa kama wewe umeanza ukasema unataka kupika chakula, nyinyi wa mama, alafu uweke maji ya tayari, unataka kupika chakula, alafu ifike katikati useme umechoka, utatoa ugali?
Bwana.
Bwana sifiwe. Kwa hiyo wale ambao ukiona ugali umeiva, mama amefanya bidii, hata wakati kuni zimekatika, amefanya juu ya chini, hata achukue makaratasi, achukue nini, aweke pamoja, aone ya kwamba lengo la kupika chakula limekamilika. Bwana sifiwe. Hata wewe pia unapopitia katika magumu ya aina gani, ni lazima ujiandae kumaliza.
Amen.
Kila mmoja ambaye yuko hapa, tunafaa tujiandae kumaliza. Na ndipo Paulo anasema amepiga vita, amepiga, na sasa kitu anaona mbele ni taji. Na akasema akiishi ni sawa, akifa pia ni sawa. Bwana sifiwe. Akiishi ni faida kwake, akifa ni faida ya Kristo. Kwa hivyo wale ambao mko hapa mumeanza kuchoka na hamjafika mwisho, kuna kasoro. Na wakati unachoka ni wakati Mungu anataka akukaribie sana. Anakuuliza, mwanangu, shida iko wapi? Wewe unasema, Mungu wangu, shida niko nayo ni magonjwa, shida niko nayo ni kukosa karo, shida niko nayo ni mahali pa kulala, shida niko nayo wenzangu kanisani hawanipendi, shida niko nayo watu wananichukia, shida niko nayo ni jambo fulani ambalo halinipendezi. Mambo haya yote nataka kukuambia, si wewe mtu wa kwanza kupitia ndani. Kuna wale ambao wametangulia hata wakaona makubwa kuliko yale ambayo wewe unaona. Bwana sifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, walijikaza wakasema, liwe liwalo, nitamaliza mwendo. Kwa hivyo sasa siku ya leo ni sisi kuona tutamaliza namna gani mwendo. Kumaliza mwendo ni kukaa katika umoja. Ukae katika umoja wa Israeli, upende kanisa lako. Na nani alikuambia Israeli haina kasoro? Israeli iko na kasoro. Nani alikuambia PAG haina kasoro? PAG iko na kasoro. Nani alikuambia Catholic haina kasoro? Catholic pia iko na kasoro. Nani alikuambia Waisraeli hawana kasoro? Waisraeli pia wako na kasoro. Nani alikuambia Pentecost hawana kasoro? Wapentecost pia wako na kasoro. Nani alikuambia watu wa Katoliki hawana kasoro? Pia Wakatoliki wako na kasoro. Kwa hivyo kitu muhimu, hawa wote wawe ni wa Pentecost, wawe ni Wakatoliki, wawe ni Waisraeli, wawe ni kanisa gani, hawa watu wote wanatambua Kristo ambaye ni mkuu wa kanisa.
Kasoro.
Ukimtegemea Kristo, hata ukienda wapi, wewe utakuwa mshindi, kwa sababu Kristo ndiye atakuwa sasa na kuongoza. Na Kristo vile alikuchagua na ukapata neema yake. Kristo ameshatuombea mbele ya Mungu, amemwambia Mungu, na kuomba Baba yangu, vile ulivyo ndani yangu nami vile nilivyo ndani yako, na kuomba hao watu ambao wewe mwenyewe ulinipa, tafadhali na kuomba uwache wakae kwa amani hadi dakika ya mwisho. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi ambao tuko hapa tunakaa kwa amani na pia tunakaa kwa umoja. Na ndipo Kristo kabla hajafa, kabla hajawekwa msalabani, alisema na ombi moja. Anaomba ya kwamba Mungu, Saidia hawa watu ambao wamo ndani ya ulimwengu.